Hello mtazamaji, karibu sana kwenye Sayari ya Tatu. Jina langu naitwa Noreen na leo nimekuandalia mkasa wa Ota Benga huyu. Unataka kujua yeye ni nani na imekuwaje kuwaje, yani vitu gani ambavyo vilifanyika kwake vya kushangaza. Kama ilivyo kawaida ya kipindi chetu, tunazungumzia mambo ambayo yamewahi kutokea hapa duniani ya kustaajabisha, na dakika 3 za kukuambia na kukuhabarisha yeye ni nani, vitu gani vimefanyika kwake na kwa nini tunamzungumzia siku hii ya leo. Unaambiwa huyu alikamatwa Machi 1904 na mfanyabiashara wa Marekani Samuel Verner kutoka kule ambako kulikuwa kunafahamika kama Kongo ya Ubelgiji. Umri wake haujulikani, pengine alikuwa na miaka 12 ama 13 hivi. Alisafirishwa kwa meli hadi New Orleans na baadaye mwaka huo aliwekwa kwenye maonyesho ya dunia huko St. Louis na vijana wengine wanne. Maonyesho hayo yaliendelea hadi miezi ya baridi ambapo kundi hilo halikupewa nguo za kujikinga wala mavazi. Nikisema maonyesho nafikiri unanielewa, maonyesho huwa yako kwa namna gani. Septemba 1906 aliwekwa kwenye maonyesho kwa siku 20 katika bustani ya wanyama ya Bronx huko New York na kuwa kivutio cha wengi kufika katika eneo hilo. Ghadhabu kutoka kwa mawaziri wa Kikristo ilitamatisha kushikiliwa kwake na alihamishwa hadi hifadhi ya yatima ya watu weusi ya Howard, New York iliyokuwa inasimamiwa na mchungaji Marekani mweusi James H. Gordon. Januari 1910 alienda mji wa Lynchburg, seminari ya kitheolojia kwa wanafunzi weusi huko Virginia. Aliwafunza wavulana waliokuwa jirani namna ya kuwinda na uvuvi pamoja na kuwasimulia kilichomtokea huko nyumbani. Baadaye alisemekana kwamba amepata ugonjwa wa sonona kutokana na kutamani nyumbani kwao, na Machi 1916 akajipiga risasi kwa bunduki ambayo alikuwa ameificha. Inadhaniwa kwamba wakati huo alikuwa na umri wa karibu miaka 25. Mwaka 1916 baada ya kifo cha Benga, makala ya gazeti la New York ilifuta simulizi ya maonyesho yake. Gazeti la New York Times pekee lilikuwa limechapisha taarifa kadhaa kuhusiana na suala hilo, mojawapo ikiwa ni Septemba 9, 1906 ambapo kichwa cha habari kilikuwa Bushman shares a cage with Bronx Park Apes, yaani mtu wa porini aishi na nyani kwenye kizimba kimoja kwenye hifadhi ya Bronx. Kisha mwaka 1974 William Bridges, mtunzi wa hifadhi hiyo, alidai kwamba huenda kile hasa kilichotokea kisifahamike. Kulikuwa na kitabu kilichochapishwa 1992 na mwandishi mwenza alikuwa mjukuu wa Samuel Verner, mwanaume aliyekwenda Kongo akiwa amevalia mavazi ya kijeshi kumteka Ota Benga na wengine kwa ajili ya maonyesho ya dunia mwaka 1904 huko St. Louis. Cha kushangaza, kitabu hicho kiliashiria uhusiano wa kirafiki kati ya Verner na Ota Benga. Katika moja ya magazeti tangu kuchapishwa kwa kitabu hicho, ilionyesha kwamba kijana Verner pia alidai kuwa Ota Benga, ambaye alimpinga vikali kukamatwa kwake, alifurahia kuwa kama onesho huko New York. Hifadhi ya wanyama iliweka taarifa mtandaoni, miongoni ikiwa ni barua zenye taarifa za maisha ya kila siku za Ota Benga na mwanaume aliyemteka nyara. Miaka 5 tangu kuchapishwa kwake, maafisa wa hifadhi ya wanyama walikataa kuomba msamaha kwa kitendo hicho au hata kuzungumza na vyombo vya habari. Na mwanahabari Pamela Newkirk alipopata fursa ya kutembelea eneo hilo ambapo Benga alikuwa amefanya kuwa onesho, jengo hilo lilifungwa kuzuia umma. Na hii ndio historia fupi ya kijana Ota Benga ambaye alitumiwa kama maonyesho huko nchini Marekani. Natumaini utakuwa umepata kitu na kuelewa nini ambacho hasa kilimtokea huyu kijana. Mimi naitwa Noreen na asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Tukutane wakati mwingine kwenye Sayari ya Tatu. Kwa heri.